Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya Roho Mtakatifu ndio inaleta matokeo. Hakuna nguvu ya mwanadamu ambayo inaweza ikaleta matokeo ya mtu kukombolewa. Hakuna nguvu ya mwanadamu ambayo italeta matokeo ya mgonjwa kupata uzima. Hakuna nguvu ya mwanadamu ya namna hiyo, lakini ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuwajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Ndiyo. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema lakini mtapokea nguvu ya Roho Mtakatifu. Baada ya kupokea nguvu ya Roho Mtakatifu mtafanya nini? Mtakuwa mashahidi katika Yerusalemu yote na mataifa yote. Bwana Yesu asifiwe. Angeweza kusema mimi nimeondoka, nendeni mkawe mashahidi wa Kristo. Lakini alijua bila nguvu ya Roho Mtakatifu hakuna anaweza kumshuhudia Kristo na akakubalika katika mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana hiyo, sio sisi tunayemhubiri Kristo, bali ni Roho Mtakatifu anayemhubiri Kristo na kumdhihirisha kwa mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo la msingi sana kuliangalia. Sio sisi tunaohubiri Injili, sio sisi tunaowashuhudia watu, bali ni Roho Mtakatifu anayewashuhudia watu kumpokea Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema baada ya kupokea Roho Mtakatifu mtakuwa mashahidi. Basi wewe leo hii ninakusihi mtumishi wa Mungu kuwa na kiu ya kuipokea nguvu ya Roho Mtakatifu ili uweze kuwa shahidi wa Kristo katika mahali popote utakapokwenda. Yawezekana umeshindwa kumwambia jirani yako habari njema ya Yesu Kristo ni kwa sababu tu umepungukiwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Kuna wakati unatamani kumwambia mtu jambo, unatamani kumshuhudia kwamba Yesu anaokoa, lakini unashindwa. Ni kwa sababu gani? Nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukawa na Roho Mtakatifu ndani, lakini usidhihirishe uwezo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Hujaamua kumtumia Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema mtajiliwa na Roho Mtakatifu, lakini huyo Roho Mtakatifu ana nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajiuliza kwamba bwana, mimi na Roho Mtakatifu lakini sizioni hizo nguvu. Hapana, una nguvu za Roho Mtakatifu, lakini hujaamua kuwa tayari kujidhihirisha hizo nguvu za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo letu la pili ambalo Roho Mtakatifu anatufundisha pia, kabla ya hapo, kwenye nguvu ya Roho Mtakatifu utaenda kusoma Rumi 9 mstari wa 3. Rumi 9 mstari wa 3, sura ya 9 mstari wa 3. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ni lazima uinjilisti wako uambatane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani kukufahamisha ya kwamba popote ambapo utasikia injili inahubiriwa, lakini neno la Mungu likiwa halipo ndani yake, sio injili ya Kristo. Ninauzungumza ukweli kwa sababu Biblia inasema tuhubiri injili isiyogoshiwa. Lakini popote utakapoona mtu yoyote anaihubiri injili isiyoambatana na neno la Mungu, siyo injili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Injili ya Kristo inaambatana na neno la Mungu. Ikiwa wewe ni mwinjilisti na umeamua, mtumishi wa Mungu umeamua kwenda kuhubiri injili, kwenda kumshuhudia ndugu yako, lazima uambatane na neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kwenda kuhubiri injili tukatembea na vitabu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatembea na neno la Mungu, kwa sababu injili ni udhihirisho wa uwezo wa Mungu unaleta wokovu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima, sisemi kwamba iyali, ni lazima uwe na neno la nani? La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu dunia tulionayo leo ni dunia ya maswali, ni dunia ambayo katika Kiingereza wanasema ni dunia ya kureason, dunia ya logic, kwamba ni dunia inayohitaji ushahidi wa kile unachokizungumza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tukienda katika elimu ya kawaida, anasema huwezi kuwa daktari au huwezi kuwa lecturer au daktari katika ngazi ya walimu au profesa kama hautakuwa na utafiti ambao umeweza kushawishi watu na una sababu ya kushawishi watu kukubaliana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo katika elimu ya Kristo huwezi kumdhihirisha Kristo kama huna neno la Mungu linalomthibitisha kwamba yeye alifufuka katika wafu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno la Mungu tunasoma Wakolosai 3 sura ya 3 mstari wa 16 hadi wa 17. Nisomee mtumishi. Ndio.
Wakolosai 3:16 hadi 17, Biblia inasema, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Ndio.
17. Na kila mfanyalo kwa neno au kwa tendo, fanyeni yote katika jina la Bwana Yesu, mkimshukuru Mungu Baba kwa yeye. Amina.
Amina. Kuna kipengele mstari wa 16 naomba urudie.
Amina. 16.
Ndio.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika.
Amina. Ishia hapo hapo.
Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Paulo anaambia kanisa la Wakolosai, neno la Mungu na likae kwa wingi moyoni mwenu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Neno la Mungu na likae kwa wingi moyoni, kwa lazima likae ndani yetu, ndivyo tuweze kumdhihirisha Kristo. Kwa nini Paulo anaambia neno la Mungu likae moyoni mwenu? Alipita katika uinjilisti, akaona watu wakiwa na sababu ya kuuliza, huyo unayemhubiri ni nani? Kwa nini unamhubiri huyo? Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu Paulo alikuwa na neno la Mungu moyoni mwake, aliwapa sababu zilizo na uthibitisho. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana katika uinjilisti wake hakusahau kuambia wale aliowahubiria kwamba mimi nimehubiria haya na mmeamini, lakini neno la Mungu lazima likae moyoni mwenu ili muweze kuambia wengine habari njema mlizozipokea. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Ninatamani uwe na shauku ya kufanya kazi ya Mungu. Uwe na shauku ya uinjilisti. Bwana Yesu asifiwe. Fanya uinjilisti lakini neno la Mungu likiwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Maneno wanadamu wamejazwa maneno mengi sana tangu wanazaliwa, lakini neno la Mungu ni jipya kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tamani kuwa na neno la Mungu ambalo hilo ni jipya kila itwapo, kwa yule anayezaliwa hata yule ambaye amezeeka. Kila anapolisikia, hata kama alisikia mwaka 90, lakini akalisikia leo, bado analiona ni jipya. Bwana Yesu asifiwe. Alimshukuru Mungu mwaka 90 kwa kusoma Zaburi ya Daudi kwamba mshukuruni Mungu kwa kuwa ni mwema. Lakini leo yuko uzeeni, neno lile analisema tena, analiona ni neno jipya kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninatamani uwe na neno la Mungu. Utaondoka hapo, utaenda kuwashuhudia watu, utaenda kuhubiria watu, lakini bila neno la Mungu tutakuwa tujafanya lolote. Bwana Yesu asifiwe. Tutaondoka hapa tukiwa tumejaza neno la Mungu mioyoni mwetu na tunaenda kuwashuhudia watu matendo makuu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo jingine, unapoenda kuwashuhudia watu au unapoenda kufanya uinjilisti, lazima uhakikishe ni mtakatifu. Jambo la tatu ni utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo ya msingi yazingatie, ni utakatifu. Hakikisha una toba ya kutosha. Hakikisha moyoni mwako huna mawaha, huna jambo ambalo shetani anaweza katua sababu ya wewe kutokuambia watu wale habari njema. Shetani huwa na sababu pale.
Tu ambapo wewe utakuwa na kikwazo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wakati unaweza kumhubiria mtu kama wewe ni mwizi, ukamwambia usiibe, ikiwa una mali ya mtu mwingine, utashindwa kuwa na ujasiri wa kuzungumza kuhusu usiibe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo tunaporahisisha kwamba yote Mungu anaona, anaona kutoka moyoni. Mungu anauangalia moyo, angalie mwili. Kwa nini tunarahisisha maneno ya namna hiyo? Ni kwa sababu tumeuvua utakatifu na tumebeba yale yaliyo yetu. Hivyo tunashindwa kuambia watu habari njema iliyo na ukweli, tunawajaza yaliyo ya kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ninatamani usiende kumjaza mtu yaliyo yako, kwa sababu wewe sio mtakatifu. Kwa ninakusihi mimi na wewe tubebe utakatifu. Kwa wakati unapojiandaa kumshuhudia mtu, hata kama umefika ukamkuta mtu unahitaji kumwambia habari njema za Kristo, mwambie Mungu, naomba unisamehe yote niliyokukosea. Nimewaza, nimefikiri, nimezungumza mengi kwa siku ya leo, lakini naomba unirehemu katika makosa niliyoyapitia. Wakati huu natamani kumwambia huyu habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jitakase. Ukijitakasa unakuwa una ujasiri wa kumwambia mtu Yesu anaokoa, ni kwa sababu wewe mwenyewe umejikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe watumishi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa jitakase. Kujitakasa ni kila siku, ni kila saa, ni kila sekunde, ni kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona umekaa mahali umezungumza, yaani hadi Roho Mtakatifu anasema leo umeongea sana. Ukitoka tu hapo usiseme nitaenda kutubu nyumbani. Tubu ukiwa unatembea. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiona Roho Mtakatifu amekukumbusha kwamba hapo umeongea sana leo, mwambie nisamehe. Kuna mengine najua nimezungumza sio ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mwanadamu hajui saa moja mbele nini kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nasema jitakase kila wakati, kila sekunde, kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tusibaki kujisema mimi ni mwenye dhambi, ni mwenye dhambi. Hapana. Jitakase wakati wote, utakuwa na amani. Mtafuteni Mungu ili uwe na amani. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Tutasoma hapo. Ni mstari mmoja tu tutasoma. Nimeelezea sana kuhusu utakatifu. Tutasoma hilo eneo. Wakorinto wa pili sura ya 7 mstari wa kwanza. Tunaendelea na sehemu nyingine. Bwana Yesu, tunaendelea, mtumishi watasoma. Mimi najua wasomaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni eneo ambalo linazungumzia zaidi utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba kabla hujaenda kumtendea Mungu kazi, anasema tuzidi kuwa watakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Lakini jambo jingine ni utayari wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Utayari wa moyo wako katika kuitenda kazi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukazungumza sana, tukakusisitiza sana, lakini kama hutakuwa tayari, neno lako utakwenda kulihubiri au kumshuhudia mtu halitaleta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiwa tayari kumpatia Bwana mavuno, basi hayo mavuno yatakuja nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Rumi 1 mstari wa 14, naomba mtumishi nisomee.
Rumi 1:14, Biblia inasema,
14. Ndio.
nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na wenye hekima na wasio na hekima. Endelee.
Endelea.
Amina. 15. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi ni tayari kuihubiri Injili hata kwenu ninyi mnaokaa Rumi. Amina.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Paulo anasema nawiwa na Wayunani na wasio Wayunani, nawiwa na Wayahudi na wasio Wayahudi, na niko tayari kuhubiri Injili hata Rumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuwiwa, kwa tafsiri ya Kiswahili, kuwiwa ni kuwa na shauku, si ndio? Kuwa na utayari kwamba niko tayari. Yaani umekaa mahali unakiona chakula kiko pale mbele, una njaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Unakuta mate hadi yanatoka, si ndio? Yaani unatamani kama mtu kama alikuwa anasema tuombe chakula, yaani kama mwambie omba maneno mawili ni chakula kile, kwa sababu una njaa ya muda mrefu, si ndio? Ndivyo Paulo alivyoyazungumza haya maneno.
Alizungumza anawiwa, yani ana shauku kutoka ndani awaambie habari njema za Kristo mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa neno hilo ninatamani liwe kwako leo, liwe kwangu leo. Mimi natamani Mungu anisaidie, na wewe tamani Mungu akusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Ninatamani anipe shauku pili kila ninapokutana na mtu ambaye hajamjua Kristo, yaani nisiondoke, yaani mguu wangu using'oke, lazima nimwambie kitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie na tupe nguvu hiyo, na inawezekana. Yaani ukikaa mahali ambapo hajaokoka, ukiamua nguvu ya Roho Mtakatifu ije ndani yako, hakika hutainuka bila kumwambia yule habari njema. Lazima utasema neno. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Paulo alisema ninawiwa. Ninawiwa, yani hakutaka kukaa chini, kwa maana kama alikaa chini aliona asimame aseme sasa ninawiwa kumwambia Myunani, Myahudi, hata wewe Mrumi habari njema za Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hata ukikaa mahali mwambie Roho Mtakatifu nisaidie, ili upate ile roho ya kuwiwa, ya kuwa tayari kwamba nimekaa hapa na mtu asiyeokoka, haijalishi ana cheo gani, haijalishi ni nani, Mungu nipe hekima, naanza naye vipi? Bwana Yesu asifiwe. Sentensi utakayoanza nayo unakuta moyo wake umefunguka kwa sababu Roho Mtakatifu amemwandaa. Bwana Yesu asifiwe. Na maneno utakayoongea atakuwa ni maneno ya hekima, na atafungua moyo wake na atasema Allah, sijawahi pata mtu wa namna hii kunizungumzia habari hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuwiwe kuambia watu habari njema za Kristo. Mwambie mtu habari njema za Kristo. Mwambie uzuri wa Kristo. Mwambie wema wa Kristo kwenye maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndo nasema umefanya uinjilisti ulio na matokeo na faida katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Natamani uwe mtu wa faida katika ufalme wa mbingu. Bwana Yesu asifiwe. Uwe mtu wa faida, usiwe mtu wa hasara. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe ni mtu wa majuto, yaani mbinguni wanakujutia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukiwa kila siku unalalamika, unatupeleka shida yako, ni kulalamika, hujawahi mvunia Mungu. Yaani kila siku anaona anasema huyu, yaani kila siku analeta hasara. Yaani ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani kuwa ni watu wenye faida katika ufalme wa mbingu. Namna gani tutakuwa ni watu wenye faida katika ufalme wa mbinguni? Tukimletea matunda katika ufalme huu ambao tuko duniani leo.